Haya. Lwandanyi Sirisia hoye! Mrembe! Mrembe swa! Mrembe te! Mrembe mia! Hey, mnakuanga hivi kila siku? Hapa ni Sirisia. Kwa yule ndume anaitwa Meja John Waluke na kwa Papa wa Roma. Ndio hapa. Hapa ni Bungoma ama nimepotea? Kabisa. Wale watu ya two term wa Rais William Ruto, waangushaji wa ratili. Sasa sikia, niko na maneno karibu tatu ama nne hivi. Wakati Waluke amenialika akaniambia kuna vijana lazima tusaidie na kina mama. Bibi, nimeuza chai yote leo Kericho na nimeleta hapa kwenu kwa sababu nyinyi ni marafiki wa kudumu. Wakati tulikuwa tunatembea hapa 2022 tukitafuta marafiki wa kutengeneza na wao serikali, watu wa Sirisia hawakutuachilia, na tumerudi hapa kuwaeleza kwamba hatuwezi kuachilia Sirisia. Kazi yoyote ambayo inafanyika Kenya mzima lazima ifanyike pia hapa kwenu Sirisia, iwe ni affordable housing, iwe ni barabara, iwe ni maji, iwe ni stima, iwe ni mbolea kwa wakulima, mpaka ifike hapa kwenu. Ruto apige kazi asipige, si lazima tupige kazi pamoja na nyinyi. Sikiza niwaeleze. Mnajua kuna wakabila ambao wanajaribu kuconfuse jamii ya Mulembe, wananunua vijana wengi wadogo wadogo na kuwaambia ati enda confuse watu. Mtakubali hiyo maneno? Mtakubali hiyo confusion? Wako na kikundi Linda Uhuru, fanye kazi yake mwisho wa mwezi, ndani yake pia watoto wenu wako pale ndani. Yao ni moja peke yake, enda Bungoma uchanganye watu. Hawawapigie hesabu ya vile watabadilisha maisha ya wananchi wa Bungoma. Ati wanatuambia oh, sisi tuko kwa one term. Hiyo watu si mara mingi wao wanatembea tembea hapa, mkiwasikiza vizuri, wako na mpango ya kubadilisha maisha yenu. Kuna kitu yoyote mumewahi kusikia wakisema inaweza badilisha mwananchi wa Sirisia? Iko? Si ni fitina peke yake na matusi na kusema vile Waluke ameshindwa na kazi. Huyu Waluke huyu ni senior, yeye amekuwa bunge, amerudia mara na mara. Yeye wale ambao wanaongea kwa sasa, hawa kina Osotsi na Sifuna wamefika bunge jana, hata wajui choo na library tofauti ni wapi, alafu wanataka kusema ati hao ndio viongozi ya jamii. Mlembe, sikia, mniwaambie vizuri, si tunatembea na hawa kina Papa. Mnamanya huyu Papa, si alikuwa mbunge wenu, mkapanga panga yeye akakuwa seneta wenu, akashikana na William Ruto. Kwa sasa ako namba 3, anaendelea kupenya penya. Atafika pale ama hatafika? Wacha waulize, Papa anatosha ama hatoshi? Sikia, unajua huyu Papa ako na akili ya kutosha. Tafadhali tulia. Papa ako na akili ya kutosha. Yeye amepima Kenya mzima, akaona William Ruto, akajua huyu ndio yule mwanaume alikaranga wengine mpaka akafika kwa State House. Akajua ukiwa kwa shule na mtihani huwa inakushinda, unashikana na mwanafunzi yule anaanguka mtihani ama yule anapita. Nyinyi mnajua ule anapita kwa kila uchaguzi ni William Ruto. Ndio maana Papa ameamua asimame nyuma yake, akanyage mahali William Ruto anakanyaga. William Ruto akiondoka, si Papa anaingia? Kuna shida? Iko shida yoyote? Ona niwaeleze kitu ingine. Juzi, sikia niwaambie, ndio mjue ni nini inamaliza hii ngoo yetu.
Wacha niwaambie kama jirani na kama rafiki, niseme nisiseme. Juzi tumekuwa na mswada pale bungeni inaitwa Finance Bill. Wabunge wengi kutoka hapa mkoa wa Magharibi, hata hapa Bungoma, na mnajua vizuri nyinyi mnategemea kilimo, mpaka kilimo ya miwa. Rais anajaribu kufufua Nzoia. Wabunge walinunuliwa na wakora wale ambao wana import sukari kutoka Uganda, wakaenda kupinga mswada ambaye ilikuwa inaweka taxes kwa sukari ile inaagizwa kutoka nchi ya ng'ambo. Wakati itafika 2027, hiyo wakora mtafukuza. Wanabiashara wakora, mnawajua? Mnajua hiyo wakora kazi yao wakikuja hapa wanatuambia fitina. Nyinyi mnajua kampuni ya Mumias vile ilikuwa imekufa, hakuna wafanyikazi walikuwa walipwi. Ukipelekwa miwa unangojea miaka 2, alafu sasa wanakuja na fitina na kutuambia oh, sijui imefanyika ile imefanyika. Washindwe wasishindwe. Unajua, sikia, pahali mimi natoka Kericho, wakulima wa chai wanalipwa bonus. Rais amepanga na hao viongozi wenu, hata mkulima wa miwa pia yeye alipwe bonus kama wakulima wengine wote. Alafu mtu anasema amechaguliwa na pinga hiyo. Huyo mtu kichwa yake ni mzuri? Washindwe wasishindwe? Nyinyi si mnategemea kilimo? Rais apange kilimo ama tuachie mabroka? Mabroka wananunua wabunge mpaka hapa Bungoma ili biashara ya kuagiza sukari kutoka nchi za nje iendelee. Mimi nawashukuru hawa akina Waluke, akina Didmus, akina Makali ambaye walisimama kidete kwa bunge, wakasimama vizuri na kuambia hiyo biashara ya kuagiza sukari kutoka nchi ya nje ili iumize wakulima wetu ikwishe mara moja. Pigia makofi ya wabunge. Wale wakora walikuwa wanapinga finance bill, si hapa 2027 mtakutana na wao, mtawafinya vizuri. Mnawajua, mnawajua. Ya mwisho, wacha niwaambie ya mwisho alafu niende nikae. Unajua kuna maneno inaendelea hapa katika jamii ya Mulembe. Kuna watoto wadogo wadogo wanajaribu kukimbia kimbia, wanasema oh, kina papa wajui kile wanafanya. Sisi tumewaambia huyo mkabila ambaye tulifukuza sisi tunamjua kushinda wao. Jana amefukuza hiyo wakora ya Linda Uhuru akina Sifuna na Osotsi, akawaambia wasijaribu kukanyaga Nyandarua. Sasa Sifuna amefukuzwa ODM, amefukuzwa kwa opposition, sasa anahangaika hapa katikati. Mimi nimemwambia wewe, hapana dharau huyu papa. Tunaambiwa kile mzee anaweza ona kama ameketi chini, kijana hawezi ona hata akiwa juu ya mti. Ni kweli ama si kweli? Hapana dharau baba yako, si ndio? So huyu papa anatosha kuwa baba ya hawa vijana. Na hii sarakasi wanamfanyia ni ya kazi gani? Wacha niwaeleze. Sirisia oye! Sirisia oye! Ni tutam ama si tutam? Hebu weka vizuri mpaka Wakenya waone. Sikia niwaambie ya mwisho kabisa. Unajua kuna wakora wako kule Nairobi wanasema ati Bungoma imetoroka kwa mikono ya kina papa. Bungoma mnawaambia aje? Bungoma mtakubali ukabila? Ni fitina ama maendeleo? Ni fitina ama maendeleo? Ukabila ama tushikane? Tushikane tuwe kitu kimoja, tusongeshe Kenya yetu mbele. Na wakati leo jioni tuseme tu kwa njia moja ama nyingine, nipatane na rais nimwambie watu ya Bungoma wanamngojea sana kwa hamu na gamu. Papa wa Roma anajua kitu kimoja, kwamba kuna maneno tulikubaliana na wananchi wa Bungoma, mingi imefanyika, kuna ile bado.
Lakini kabla mwaka huu kwishe, huyu Papa wa Roma anajua kitu moja. Maneno ya wananchi wa Bungoma kwenda Kisumu ama Eldoret kutafuta matibabu ya level 6, hiyo itakuwa historia. Kabla mwaka huu ishe, hospitali ile kubwa kabisa inajengwa Kenya hii ya bilioni 10 inajengwa hapa katika Bungoma County. Rais aendelee asiendelee? Ajenge asijenge? Ni two term si two term? Asanteni sana. Mimi pia nimekuja na mchango yangu ya wanaboda ya shilingi 300,000. Alafu ile ya
Haya.
kupepako ka kitu ya kwenda naye nyumbani 200 ingine nitapatia Waluke.
Asante sana. Watu wa Sirisia hoye! Wapi vikelekele ya huyu muungwana? Tuangalie Aaron Cheruiyot.
Wewe, mnanisikia? Nyinyi hamtoi pesa, si ndio? Si wageni wanawatolea? Kazi yenyu nataka nikiona nini?
Aya.
Hiyo mkono peke.
Asante. Unajua huyu ni general eh? Asante general, asante. Wacha wapi music tuite muungwana anaitwa Emmanuel Wangwe. Wapi nduru ya Wangwe?